Hello dear friends, welcome again to my channel is me Teacher D. Nimepata comment wanafunzi wanauliza jinsi ya kuangalia matokeo ya QT yakitoka. Cha kwanza ni lazima ujue kwamba matokeo ya kidato cha nne yataambatana na matokeo ya QT. Na mwaka 2024 kumbuka ndio mtihani wa mwisho wa QT. Kwa hiyo namna ya kutazama matokeo haya unachotakiwa kufanya utaingia kwenye search engine yako, na mimi nakurecommend tena utumie hii Google Chrome. Kwa hiyo utaiclick Google Chrome. Alafu ukishafika hapo utachotakiwa kufanya wewe andika tu neno NECTA, wala usiandike sijui matokeo, wala niandika neno NECTA. Ukiandika neno NECTA litafunguka namna hii, na kinachotokea, huu ndio ukurasa wa Baraza la Mitihani la Taifa. Wewe kama hapa juu haujaona hii neno QT na matokeo yakiwa yametoka yatakuwa yako hapa, kwa hiyo neno QT utaliona hapa juu, lakini usipoliona wewe utachofanya, ingia katika ukurasa wenyewe wa NECTA ndani namna hii, click hapo juu, kisha uta scroll down namna hii. Hapa chini matokeo yakiwa yametoka yatakuwepo matokeo ya kidato cha nne, lakini pia yatakuwepo matokeo ya QT pamoja na matokeo ya walimu na hatua nyingine zote zile. Lakini kama na penye hapo hujaona, basi utatakiwa ubonyeze mistari mitatu hapa kwenye mbele ya neno Swahili, utakliki hivi mistari vitatu. Alafu ukisha click ile mistari mitatu utakuja kwenye neno result upande wa kushoto, utalibonyeza kama unaling'ang'ania, wanaita long click, unalibonyeza afu unaacha. Baada ya hapo utaona kuna procedure nyingi, lakini hapa chini mwisho unaona kuna neno QT. Kwa hiyo utaklik neno QT lenyewe, na ukisha click unaona litafunguka, na hapa yapo matokeo ya 2021, ya 2022. Wewe utachofanya utabonyeza yale ambayo yatakuwa yametoka ya 2023, tuassume kwamba labda ni haya, na ukisha click namna hii matokeo yenyewe yatafunguka namna hii. Hii ni orodha za shule nyingi ambazo ziko upande wa QT. Sasa wewe sijajua umefanya mtihani kwenye shule gani. Sasa ili uweze kuona shule yako utaklik kwenye mistari mitatu hapa juu, na kisha utakuja hapa pameandikwa find in page, na utakliki na utaandika neno Mpwapwa, labda ndo shule yako Mpwapwa, right? Na uta search. Unafikiri uki Mpwapwa ukisearch, ngoja turudi tena Mpwa namna hii, ukisearch tu unaona yenyewe majina yanatokea ikiwa yamejirebo yenyewe. Kwa hiyo hii ndio namna ya kuangalia, na ukishaipata ile shule yako basi unaangalia je, umefaulu au umefeli na taarifa nyingine. Hii ndio namna ambavyo unaweza ukayaona matokeo ya QT kwa wanafunzi waliofanya mtihani wa QT. Kama una swali niandikie kwenye comment. Thanks for watching. See you next time. Is me Teacher D. Bye bye.